Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama nilivyosema, kwanza ilikuwa yani wifi yangu alikuja huku mtoto akiwa anaumwa na yeye akiwa anaumwa. Kwa hiyo alipofika siku ile ya Jumatano, mtoto akaombewa akawa amepata uponyaji siku hiyo hiyo. Tukamshukuru Mungu. Wifi yangu na yeye akaendelea kufanyiwa maombi, akaendelea kufanyiwa maombi mahali hapa. Alipokuwa akifanyiwa maombi, sema ni mara ya kwanza nilisema kwa ufupi. Alipokuwa anafanyiwa maombi, kila tukirudi nyumbani alikuwa ananiambia nasikia maumivu makali sana. Wakati mwingine ananishauri, ananiambia basi wifi, twende tukanunua hata dawa za maumivu. Lakini mimi nikawa nasema moyoni, tukinunua dawa za maumivu alafu bado anafanyiwa maombi itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namtia moyo. Wakati mwingine kweli tunashauriana, tukifika madukani tunasahau kununua dawa, tunanunua tu vitu vingine. Nikifika nyumbani mimi naendelea kumsihi Mungu, nasema Mungu endelea kumuonekania huyu mtu ili apate kuwashuhudia watu wengine, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hajui kama kuna watu wanaombewa wanapona. Yani kwake ilikuwa ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivyo hivyo tumeendelea kuanzia Jumatano, tunakuja kwenye maombi asubuhi, jioni anaombewa. Lakini ilipofika Ijumaa, wifi yangu akaniambia kwamba nasikia maumivu makali sana, wifi yangu inakuwaje? Akaniambia naomba unisaidie hata dawa. Nikamwambia kwa kweli mimi siwezi kukupa dawa wifi, inakuwaje? Yaani tulibishana sana kiasi kwamba yani tukanuniana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikachukua dawa, nilipoichukua ile dawa moyo wangu ukasita. Nikamwambia wifi, kwa kweli siwezi kukupa dawa. Nikikupa dawa itakuwaje? Utawashuhudiaje watu wengine kwamba Mungu yupo? Nikamwambia amini Mungu. Nikampa mafuta fulani hivi niliwahi kupewa na mchungaji ambayo ilikuwa imeombewa. Nikamwambia paka hayo mafuta sehemu ambayo nasikia maumivu, akapaka. Ina maana jana tulipofika akafanyiwa tena maombi, nikamshangaa Mungu tulipotoka kwenye ibada ya vijana, wifi yangu akaniambia kwamba sijaona kitu. Yaani nilisikia furaha sana.
Hebu ngoja nikwambie, hatujaelewa hapo vizuri. Ni nini kilichokuwa kinamtesa kwa muda mrefu?
Alikuwa anateswa na tatizo la kutoka damu tangia amejifungua huyu mtoto mwezi wa tatu. Damu hazikukata.
Mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hiyo ni miezi mingapi?
Mwaka huu. Miezi kama
Hebu mwekee hiyo microphone. Miezi 3 ulikuwa unateseka unatoka damu.
Ni miezi 7.
Miezi 7.
Huyu mtoto ana miezi 7.
Miezi 7. Kwa hiyo mtoto alikuwa na tatizo la kitovu, alafu na wewe una tatizo la kutoka damu.
Ndio.
Okay. Sasa damu zimeisha.
Sijaziona mpaka saa hizi.
Hebu tumchapie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Pia Mungu amemtendea mambo makubwa sana. Alikuwa amerushiwa vitu vibaya sana mpaka vilikuwa vimevuruga na ndoa yake. Haleluya. Lakini Mungu amempa dabu. Ameponya mtoto, ameponya damu zilizokuwa zinamsumbua, ameponya na ndoa yake. Tumchapie Bwana makofi makubwa na vigelegele. Basi nikwambie kwamba leo utakuwa huru. After prayer. Nenda. Mungu akubariki. Baadaye kidogo.